Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Abbas radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Ibn Abbas asema alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alyawmu alladhi ghafara Allahu fihi li Adam alayhi salam, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe baba yetu Adam dhambi zake, kwa sababu Adam alipoambua aingie katika pepo alihalalishiwa mijiti yote ale isipokuwa mjiti mmoja tu, nao ni shajaratul khuldi. Ibn Kathir rahimahullah anasema katika kitabu chake Qasasun al-Anbiya ukurasa wa 18, Mtume anasema mjiti huo urefu wake ni dhiraa 1000 kwenda juu ni 1000 urefu wake, yeah. Lakini mama Hawa aliupanda kwa ujasiri wake, akaenda akachuma mjiti tunda, akaja akampa baba yetu Adam akala. Sasa kwa kosa hili Mtume ndo anaeleza ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe baba yetu Adamu, awwalun ni siku ya kwanza, yaumu min Dhulhijja, ya siku ya Dhulhijja ambayo tulianza Jumatatu tukiangalia kufunga. Kwa hiyo ile Jumatatu ambayo tulianza kufunga basi ni siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe baba yetu Adam makosa yake. Na hata ukienda katika kitabu cha Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullah, Ighathatul Lahfani min Masaili Shaytani, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 4, Ibn Qayyim al-Jauzi anaendelea kwa upana au anazungumza kwa upana katika toba ya baba yetu Adam alayhi salam. Naam. Man swama, atakayefunga siku ya kwanza ya Dhulhijja, ghafara Allahu lahu kulla dhambi, Mwenyezi Mungu atamsamehe kila dhambi aliyoifanya isipokuwa madhambi saba yale makubwa, jitanibu sab'at mubiqat. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Nisa, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiati, mkijiepusha na yale madhambi makubwa niliyokukatazeni, haya madogo madogo tamu msiniombe toba, mimi nitakusamehe. Sasa kwa mujibu wa hii ya kwanza, atakayefunga atasamehewa yale makosa yake aliyoyafanya ambayo ayajua na asiyoyajua, ambayo ni madogo madogo, isiyokuwa yale madhambi saba yaliyo makubwa.